Kwanza Yohana sura ya 3 nasoma mstari wa 6 hata ule wa 9. Biblia inasema, kila akaaye ndani yake hatendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Enda ulimwengu
Hata akamtoa mwanaye wa pekee,
akamtoa Yesu Kristo
ili kila mtu amwaminie asipotee,
afe juu ya msalaba,
bali awe na uzima wa milele.
amwage uhai wake. Haleluya! Alichokifanya Yesu ni yeye kuwa sadaka ya kuteketezwa, kwa sababu imeandikwa katika Torati, pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi. Wayahudi walikuwa wakitoa ng'ombe, mbuzi, kondoo kila wanapotenda dhambi, na mnyama huyo anachinjwa kwenye madhabahu ili aliyetenda dhambi apate ondoleo la dhambi ama aendelee kuishi. Maana yake ilikuwa badala ya aliyetenda dhambi, aliyezini kufa, afe mnyama badala yake. Uhai wa mnyama utolewe na yeye aliyestahili kufa asife. Na ni kitu ambacho alikifanya Mungu kwa mara ya kwanza katika bustani ya Eden. Tunaona akichinja mnyama. Sijui kama Biblia yako imeandika hivyo, lakini Biblia inasema yeye aliwavika Adam na Eva nini? Ngozi. Amina. Vazi la mnyama. Maana yake ni kwamba alichinja mnyama. Maana yake ni kwamba damu ilimwagika. Lakini damu ya mnyama, damu ya mwanadamu haina nguvu, haina uhai, haina uzima wa milele, bali damu ya Yesu Kristo. Kwa hivyo haikupasa kila wakati mtu anapotenda dhambi aende tena na tena madhabahuni. Ndiyo maana Biblia inasema Yesu akafanyika kuwa sadaka, maana damu yake ni ya milele. Haleluya! Kwa hivyo tunaona mtoaji wa kwanza ni Mungu mwenyewe, na kitu alichokitoa hakina thamani duniani, hakiwezi kulinganishwa na chochote duniani. Uhai ni pumzi. Hebu fikiria kama pumzi ambayo unapumua ungekuwa unailipia kama unavyolipia airtime ya Vodacom, airtime ya Airtel. Kama ungekuwa unanunua bando kama unavyonunua na simu, kuna wengine wangekatika wako kwenye daladala, kuna wengine wangekatika wako shambani. Kwa hivi ametoa sadaka ambayo ni ya maisha. Oh, haleluya! Kwa kuwa yeye alifanyika sadaka, anatuelekeza kwa vitu vingi alivyotubariki tumrudishie vichache, lakini katika vile tunavyomrudishia yatupasa tumrudishie, tumpe yeye Bwana kitu cha thamani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nami ninaomba niseme ya kwamba watu wanaotoa sadaka ya uhai ndio wanaofanikiwa katika maisha yao. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaposema sadaka ya uhai katika maisha ya kawaida, tuna maana unatoa kitu ambacho baada ya kukitoa moyo wako unajua kuna gap nyuma yake. Moyo wako unaona kuna mapungufu. Moyo wako unasema hakika nimetoa. Sadaka ya uhai ni kile kitu unachokitoa na hauna kitu kingine. Sadaka ya uhai ni fedha unayoitoa leo hapa kama sadaka shilingi 2000, alafu unatoka Boko Dar es Salaam unatembea kilomita 10 kwa mguu kurudi nyumbani Mwenge Dar es Salaam.
Sadaka ya uhai ni shilingi 5,000 unayoitoa hapa, na ukirudi nyumbani hakuna unga wa kupika ugali, hakuna mboga za kupika, hakuna mafuta, hakuna chochote. Ukifika nyumbani unalala. Sadaka ya uhai ni fedha unayoitoa hapa, shilingi 10,000, na wewe unadaiwa shilingi 50,000, na anayekudai yuko nje mahali hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Ninanena na mtu mmoja mahali hapa. Sadaka ya uhai ni mshahara wako wa kwanza. Umesoma ukahitimu, umekaa miaka miwili bila kazi, na sasa unapata kazi. Mshahara wako shilingi 800,000, mshahara wako shilingi 500,000, halafu unautoa wote kwa Bwana. Ni sadaka ya uhai. Ndio maana watu wengi wanashindwa. Amekaa miaka miwili hana kazi, lakini akiambiwa toa mshahara wako wa kwanza mmoja, anashindwa. Amekaa miezi 24 bila kazi, anashindwa kukaa mwezi mmoja bila fedha mkononi. Naongea na wewe kuhusu sadaka ya uhai. Sadaka ya uhai ni 1 ya 10 ambayo Bwana anakuambia umtolee. Lakini hiyo 1 ya 10 inatakiwa uitoe wakati kuna kitu kikubwa inatakiwa kufanya. Unataka ununue uwanja, unataka ujenge nyumba, unataka mtaji kwa ajili ya kuanza biashara, unataka fedha kwa ajili ya kulipa bili za matibabu. Kwa hivi hiyo sadaka inakwambia kwanza fedha ulizo nazo hazitoshi. Hazitoshi, huwezi kunitoa. Fedha ulizo nazo hazitoshi. Unadaiwa kwa mangi. Kuna mchango wa harusi, tutaibika. Kuna wageni wanakuja, lazima wale vizuri. Kuna ada ya shule, watoto shuleni unadaiwa. Ninaongea na wewe kuhusu sadaka ya uhai. Maana imeandikwa, nitamzuia yeye alaye asiharibu. Maana yake ni kwamba uendelee kuishi maisha yenye amani na furaha. Na kwa kuwa hutendi vile ambavyo neno la Mungu linataka utende, basi kuishi kwako huna amani, kuishi kwako huna furaha, kuishi kwako asubuhi saa 12 unaamka, unalala saa 6 usiku, unahangaika, unakimbizana na muda na hujapata kutulia. Ninaongea kuhusu sadaka ya uhai. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao unawaona pengine wamefanikiwa, lakini wanaishi ndani ya mauti, wametoa uhai wao. Wanapata fedha na mali kutoka kuzimu, lakini wametoa uhai. Kuna mtu mmoja akamtoa mama yake, kuna mtu mmoja akamtoa mtoto wake. Uhai. Kama ambavyo Mungu aliye hai anahitaji uhai, ndivyo ambavyo shetani anaiga kanuni ya kubarikiwa, anataka uhai. Na ukishatoa uhai wa mama, wa watoto, mwisho wake anataka uhai wako wewe mwenyewe. Kuna watu hapa mmezaliwa, lakini mlikwisha tolewa kwa miungu. Yaani baba yako, babu yako alisha kutoa sadaka siku ile alipokwenda kuabudu, kuaguza. Yaani kuna mtu hapa ni sadaka tayari. Sasa bora ujitoe huku uhame uende mahala ambapo kuna uzima. Mtu mmoja asome Wafalme. Soma Wafalme wa Pili 17:17, pengine uanzie 16.
Nataka uone namna ambavyo watu wa dunia wanafanya na wako tayari kufanya kitu chochote kwa ajili ya fedha, kwa ajili ya kufanikiwa kwa njia ya giza, wasijue ya kwamba hivi watakavyovipata ni vya muda na wanapoteza uzima wa milele. Biblia inasema Wafalme wa Pili 17:17 anza 16.
Neno la Mungu linasema, wakaziacha amri zote za Bwana
Neno la Mungu linasema wakaacha kutoa sadaka kwa Mungu, wakaacha kumwabudu Mungu aliye hai saa 3 asubuhi, saa 6 mchana, saa 9 jioni, saa 8 usiku. Wakaacha kuenenda kwa jinsi ambavyo Mungu aliwaamuru katika Torati ya Musa na katika agano lake na Ibrahimu.
Mungu wao, wakajifanyizia sanamu za kusubu,
Ndiyo, wakaanza kuiabudu miungu.
yaani ndama mbili, wakafanya na Ashera, wakaliabudu jeshi lote la mbinguni, wakamtumikia Baali,
Wakamtumikia Mungu anaitwa Baali.
wakawapitisha watoto wao
Watoto wao wapi?
waume na wake motoni, wakapiga ramli, wakamfanyia uchawi,
Wakawatoa wawe sadaka ya kuteketezwa, wakabashiri na wakaloga.
wakajiuza nafsi zao wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani una watoto unawatoa sadaka, wanachinjwa juu ya madhabahu ya Baali. Biblia yako imeandikwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Au unatafsiri neno watoto ni mbuzi? Haijaandikwa kondoo, haijaandikwa mbuzi, haijaandikwa wanyama. Imeandikwa watoto waliowazaa walitolewa, wawekwa kwenye madhabahu, wateketezwe kuwa sadaka. Uhai nini? Yeremia 7:18. Biblia inasema Yeremia 7:18. Tuangalie namna ambavyo watu huenda mbele za miungu, watu wa dunia hii, na wanafanya nini?
Watoto huokota kuni na baba zao huwasha moto, na wanawake kukanda unga, ili kumfanyizia mikate malkia wa mbinguni,
Watoto huokota kuni, baba wanawasha moto, wanatengeneza chakula kwa ajili ya miungu. Malkia wa mbinguni ni shetani mwenye umbo la kike,
na kuwamiminia miungu mingine sadaka za kunywaji, wapate kunikasirisha mimi.
na kutoa damu za watu kwa miungu. Haleluya. Ni ibada za watu wa dunia hii, wakienda mbele za miungu wanayoiamini ili wapate kufanikiwa. Wanatoa sadaka, naam, hata damu kwa miungu ama kwa Mungu anaitwa Malkia wa mbinguni. Huyu ndiye anayetawala anga, huyu ndiye anawapa wachawi uchawi, huyu ndiye anayewapa waganga uganga. Ana umbo la kike, ndio maana anaitwa Malkia wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Mungu anamtafuta mwanadamu mmoja ambaye yeye atakuwa baraka na uzao wake utakuwa ni ukombozi wa dunia hii, ndicho kitu alichoanza kukipima. Akamtoa Ibrahim kutoka Uru wa Kalidayo, akamwita akimwambia aende mahala asipokujua, akitaka aone imani yake. Akaahidi ya kwamba atampa mwana katika umri wake wa uzee. Naam, akazaliwa Isaka. Lakini Biblia inasema katika Mwanzo sura 22, Mungu akamwambia, mtoto huyu wa pekee huyu ndiye ninayemtaka, ninataka uhai, awe sadaka, ateketezwe juu ya madhabahu. Na Bwana akamwonyesha mahala ambapo atakwenda kuitoa hiyo sadaka, Moria. Uhai, sema uhai. Sema nitatoa uhai. Nitatoa uhai wangu kwa ajili ya Yesu. Maana yeye aliutoa uhai wake ili mimi niwe hai. Bwana Yesu apewe sifa. Ndicho kitu ambacho Mungu alikifanya kikubwa. Je, duniani yuko mwanadamu ambaye anaweza kufanya tendo ambalo mimi nitakuja kulitenda? Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Ibrahim. Ikiwa Biblia inasema ikiwa wewe ni Mkristo, wewe unamwamini Yesu, umekuwa uzao wa Ibrahim. Umekuwa uzao wa Ibrahim. Na kama wewe ni uzao wa Ibrahim, imeandikwa hivyo katika Galatia 3:29, maana yake utatenda vile Ibrahim anavyotenda, alivyotenda, alivyopata kutenda. Ikiwa. Amen. Kwa hivyo yeyote ambaye hawezi kutoa sadaka niliyoinena hawezi kujiita mzao wa Ibrahim. Kuna msemo kwa Kiingereza unasema like father like son, like mother like daughter. Kwa hivi usijiite wewe ni mwana wa Ibrahim kwa imani wakati huyatendi mambo ya imani aliyoyafanya Ibrahim. Wala usilisome andiko na ukasema Mungu alimwambia Ibrahim, kukubariki nitakubariki, kukuzidisha nitakuzidisha, ikiwa hutendi katika imani ya Ibrahim. Oh, haleluya. Nikasema mahali fulani ya kwamba sadaka ya uhai huwa inaongea, huwa inauliza, huwa inakataa kutolewa, huwa inagoma, kwa sababu ingependa isitolewe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukisikiliza sauti ya sadaka ya uhai hautatoa. Mwanzo 22 mstari wa 7. Ukisikiliza sadaka ya uhai ambayo unapaswa kuitoa, ukiisikia sauti yake ukaikubali, hautatoa na hautatenda mapenzi ya Bwana. Na usisubiri kung'arishwa na Mungu katika maisha yako.
Haleluya.
Biblia inasema Mwanzo 22 mstari wa 7.
Isaka akasema na Ibrahim
Isaka anakwenda Moria na baba yake, anamuuliza Ibrahim,
baba yake akinena, baba yangu.
ndiyo
Naye akasema, mimi hapa mwanangu.
mimi hapa,
Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yu wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?
ndiyo. Amina. Yaani hii ni sadaka inakwenda kutolewa, inaongea. Unamtoa nani? Not me. Moto upo, kuni zipo, sadaka iko wapi? Hii ni sadaka inaongea. Kila sauti unayoisikia inayokueleza matatizo yako na shida ulizo nazo ni sauti ya sadaka ambayo kama ukitoa ndio itaondoa hayo matatizo mengine. Unaangamia kwa sababu umekosa maarifa haya. Yaani sadaka inakwambia unadaiwa madeni, lakini haiwezi kukwambia hayo madeni mwisho wake ni lini. Sadaka inakwambia kuna ugonjwa, tumia fedha hii kwa ajili ya ugonjwa, lakini haiwezi kukwambia kesho yako itakuwaje. Ukishatoa hiyo kulipia bili za magonjwa, haitakwambia kwamba magonjwa yatapona ama la. Na kwa sababu imetumika mahala sipo, magonjwa yataendelea. Kwa hivyo utazidi kuingia katika madeni.
Sadaka itakwambia wenzako wamefanya kitu hiki, wewe unaonekana ni wajana. Wewe unaonekana huendi na wakati. Utaitoa lakini haitakupeleka kwenye wakati. Maana Mungu hana wakati. Mungu ni wa milele. Amen. Kila unachokiona kilikuwepo. Kila kinachotokea kilikwisha tokea. Hata kama ni sayansi na teknolojia. Name it, I will tell you in the Bible. Hakuna kipya. Bwana Yesu apewe sifa. Naongelea kuhusu sadaka ya uhai. Biblia inataka hata mwili wako uwe sadaka. Sasa wewe unaanza kujadili fedha. Warumi 12:1. Yaani unajadili kuhusu fedha yako, mahindi, mashamba, mazao ya mashamba, mifugo ulio nayo kama sadaka, wakati wewe mwenyewe unatakiwa kuwa sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema wewe ulinunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Yaani wewe sio mali yako mwenyewe, hujimiliki. Kwa hivi kama kuna kitu nadhani unamiliki, hata hicho sio cha kwako. By transitivity, sio cha kwako. Kama wewe unamiliki alafu unamilikiwa, basi chochote unachomiliki sicho chako. Kuna mtu mmoja ambaye yeye ndiye mmiliki wa mwisho, ultimate, the supreme being. Biblia inasema
Warumi 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu.
Biblia inasema haleluya.
Amen.
Amesema nini? Mwili. Jamani, mwili ni nini? Kuna mtu mmoja anajua maana ya mwili? Haleluya. Itoeni nini? Ambaye yeye ni mwili hapa anyoshe mkono. Kama wewe ni mwili nyosha mkono. Kama wewe ni mwili nyosha mkono. Ambaye ni mwili anyoshe mkono. Okay, kuna mkono mmoja tu. Haya, rudia kusoma, mikono miwili tu. Haya, rudia kusoma.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai.
Ndugu zangu, ndiyo. Haleluya. Kwa hivyo kama unatoa mwili, wewe sio mwili. Itoeni miili yenu. Kwa hivyo wewe sio mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Itoeni miili yenu, wewe sio mwili. Ndio maana uhai ukiondoka wanasema mwili wake. Sasa kama wewe sio mwili huu ambao unakufunika, ambao unaweza kuona ni wa thamani, je, fedha ambayo ni makaratasi? Fedha ambayo ni makaratasi? Yaani umeambiwa kile kinachokufunika ukitoe. Kile kinachokufanya uishi duniani hapa ukitoe, kwa sababu mwanadamu ni roho, anayo nafsi na anaishi katika mwili. Ukitoa mwili, ukitoka kwenye mwili, huwezi kuishi duniani. Ndio maana katika ulimwengu wa roho mapepo huwa yanajigeuza, yanavaa mwili, yanaitwa majini. Kwa hiyo shetani akijigeuza akachukua umbo linaloonekana anaitwa jini, kwa sababu huwezi kuishi duniani pasipokuwa na mwili. Ndio maana Mungu akafanyika mwanadamu ili kuja duniani ilibidi avae mwili. Kwa hivyo wewe sio mwili, kwa nini unang'ang'ania fedha? Wewe sio mwili, kwa nini unang'ang'ania nyumba? Yaani hii nyumba ama nyumba yako unaoishi na huo mwili wako, kipi chenye thamani? Mwili wako huo una thamani kuliko nyumba uliyoijenga. Maana usipokuwa nao huo mwili, Wewe unaitwa marehemu. Usipokuwa na nyumba utaendelea kuishi na utaitwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na mtu mmoja hapa kwa habari ya sadaka ya uhai. Unahangaika mwili huu upendeze. Hebu maua matatu kwa Eden Gospel Singers. They look so beautiful today. Mmependeza sana. Makofi matatu kwa Eden Gospel Singers. Lakini tunapohangaikia miili hii hatuhangaiki uzima, maana uzima huko kwenye miili yetu. Sasa kuna kitu ambacho Mungu anataka tukihangaikie. Ndio maana naongea kwa habari ya sadaka ya uhai, kwa sababu roho ndio itakayoishi milele. Roho haijawahi kufa. Roho ya mwanadamu haifi. Unajua hivyo? Kuna watu wanashangaa. Roho ya mwanadamu haifi. Roho ya mwanadamu inaishi milele, maana imeumbwa kwa mfano wa Mungu. Tofauti ni kwamba itaishi ama jehanamu iwakayo moto wa kiberiti, ama itaishi na Mungu aliye hai milele na milele. Kinachotokea ni kwamba ama unakuwa umetimiza kusudi kwalo uliloletwa duniani. Kwa hivi this housing ni housing, unatoa tu, ni kama vile unavua koti namna hii, unaliacha hapo, unavaa jingine. Maana imeandikwa, ikiwa kuna miili ya dunia, iko miili ya mbinguni. Kama kuna miili ya kimwili, ipo miili ya kiroho. Haleluya! Kwa hivi ya kupasa ufikirie uhai wa milele, sio uhai wa miaka 40, sio uhai wa miaka 60. Hata ungekuwa na miaka 97 kama Mwinyi. Fikiria uhai, toa sadaka itakayokupa uhai wa milele. Biblia inasema katika Luka 21 mstari wa kwanza hata wa 4. Nisema juzi hapa ya kwamba katika hekalu kulikuwa na sehemu ama kumbi tofauti, na ukumbi mmoja ulikuwa unaitwa ukumbi wa wanawake. Mahali hapo ndipo watu walikuwa wanatoa sadaka. Uliitwa pia ukumbi wa hazina. Siku hiyo Yesu aliamua kusimama awaone watu wanavyotoa sadaka. Luka 21. Na Biblia inasema akawaona matajiri wakitoa sadaka kwenye chombo. Kwa hivi ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe. Akawaona matajiri wanatoa fedha katika chombo cha sadaka, na akaona fedha walizokuwa wanazitoa. Na ndio maana sisi hapa hatuwezi kufunika chombo cha sadaka, kwa sababu Yesu alionaje kama kilikuwa kimefunikwa? Kwa wazi. Amina. Baada ya matajiri kutoa na watu wengine kutoa, akaja mwanamke mmoja, Biblia inasema mjane maskini, akatoa senti 2. Na katika mstari wa 4 Biblia inasema Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba mwanamke yule mjane ametoa fedha nyingi, ametoa sadaka kubwa kuliko wale matajiri. Kwa nini? Biblia inasema kwa kuwa yeye alitoa vyote alivyokuwa navyo, vyote. Alitoa uhai. Haleluya. Na tunapoongelea sadaka, inaweza ikawa tu sio fedha, inaweza tu isiwe vitu vinavyoshikika. Muda ni sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Muda ni nini? Ni sadaka. Ni hivi, ikiwa ni Jumatano wakati wa ibada ya mafundisho, ukasema okay, ili nifike Boko Dar es Salaam ninahitaji kutumia saa moja kutoka Manzese.
Saa moja kwenda, saa moja kurudi, masaa mawili ya mafundisho, kwa hivi masaa 4. Kwa hivyo unasema haya masaa 4 sijui kesho watoto watakula nini. Kwa hivyo ngoja tu nifungue duka langu, ngoja nikae hapa barabarani niuze matikiti, ngoja tu niende kununua bidhaa yako. Ukashindwa kuja, umeshindwa kutoa uhai. Yeye anayesema ikiwa ninalipwa $100 kwa saa na kwa masaa 4 ni $400 ambayo ni sawasawa na shilingi milioni 1. Lakini ninakwenda kwenye ibada na fedha hii niko tayari kuiacha, maana yake ametoa sadaka milioni 1. Chochote kile ambacho ulikiacha kwa ajili yako mwenyewe ukafanya kile cha Bwana ni sadaka kwako. Biblia inasema, Yesu akasema lazima ujikane ikiwa unataka kumfuata. Ujikane. Haleluya. Baada ya kununua kitenge cha 50,000 wakati unavyo vitano, wanawake wazuri sana kwa kununua nguo na vitu vingine. Anaweza akanunua nguo lakini akashindwa kutoa sadaka. Nanunua skuna anashindwa kununua Biblia. Chochote anachokiona barabarani, nani hii, simama, ananunua 1,000, ananunua. Anakuja kwa Yesu hawezi kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Maisha magumu lakini unanunua kama mafuta kana kunukia. Maisha magumu lakini unanunua vocha, unapiga simu. Maisha magumu, MB kikata unakopa. Mbona ukopi kwa ajili ya kutoa sadaka? Haleluya. Juzi niliwaambia, sirudi kusema kiwango, lakini juzi niliwaambia kwamba kuna kazi nilipata na nimezikataa ama nilizikataa kwa sababu nikifanya hizo kazi sitaweza kumtumikia Mungu. Nikawaambia watu wakasema, mchungaji ni kweli? Ni kweli. Lakini ndio thamani ya maisha yangu mbele za Bwana. Kwa sababu umeacha mambo makubwa ya dunia hii na unasema nitakaa kwa nafasi yangu nimtumikie huyu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani mtu anaambiwa atoe 60,000 kwa mwaka mzima, 5,000 kwa mwezi. 5,000 kugawia 30 ni ngapi? Wanaojua hesabu. 5,000 kugawia 30 ni ngapi? 5,000 kugawia 30 ngapi? Pia nigeuke huku labda najua hesabu. 5,000 kugawia 30. Au hiyo imekuwa kubwa, basi 500 kugawia 3. Nazidi kuishusha tu. 500 kugawia 3. Hamna hata mtu anayesoma form 2 hapa. 500 kugawia 3 ni ngapi? Basi ina maana hamjui hata kuhesabu nyakati. Yesu atarudi. Ikiwa tu mnasema bado tutaendelea kuwepo katika dunia hii. Tano kugawia 3 ni ngapi? Watoto wangekuwepo wale wanakuambia wale wangekuwepo. Sekunde washatoa jibu. Si kweli? Sawa. Ni kama 167 na 100. Sasa basi fanya 200, si ndio? 100. Yaani unatakiwa utoe shilingi 200 kila siku.
Afu umeshindwa kutoa. Hebu weka mkono kichwani hivi. Fanya hivi. 200 kwa siku umeshindwa. Alafu unakuja hapa, askofu niombee, niombee. Malaika anasema hivi, huyu anachelewa kweli? Kashindwa kutoa 200. Jana nilimpa kiasi fulani, juzi nilimpa kiasi fulani, 200. Alafu anataka uhai, alafu anataka kung'arishwa, alafu anataka furaha, alafu anataka amani. Uchumi wa ufalme wa mbinguni, kanuni zake umewekwa katika ulimwengu, zimewekwa katika ulimwengu wa roho. Na kwa sababu Mungu ni wa haki, yeye Mungu haangalii kama wewe unaingia mahali hapa ama hauingii. Ikiwa unatenda kanuni zilizowekwa katika ulimwengu wa roho, utafanikiwa tu. Bwana Yesu apewe sifa. Nami nikwambie, zipo funguo 5 za kuingia katika ufalme wa mbinguni. Moja ni sadaka. Moja ni nini? Biblia inasema inafungua, inazifungua mbingu. Biblia inasema sadaka inaongea. Haleluya. Sadaka inafanyaje? Inaongea. Inanena juu yako. Inanena abarikiwe. Inanena alindwe. Inanena aongezewe muda. Katika Luka sura ya 7 kuna mtu mmoja hakufa, ni sadaka ilimfanya asife, uhai. Wakamwambia Yesu, huyu mtu akida alichokifanya alitujengea hekalu, kwa hivi anastahili mtumwa wake asife. Kwa hivi kwa nini mimi Yesu nimponye huyu? Yule akida hakuwa mlokole, kama ingekuwa wakati huu tungemuita, tunawaita watu walokole. Hakuwa mlokole, hakuwa Myahudi, alikuwa Mrumi. Wanafunzi wa Yesu wakasema mtumwa wake, mfanyakazi wake anastahili kuendelea kuishi, kwa sababu lazima kiwepo kitu huyu akida atendewe. Ana nafasi, ana kila kitu. Yesu, tumepata fursa na sisi kumfanyia huyu akida jambo katika maisha yake, na hili jambo ndilo hili alilokuomba, ya kwamba huyu mwanamke, huyu mwanaume, huyu mgonjwa aendelee kuishi. Akaishi. Ni sadaka iliyofanya hivyo. Kuna magonjwa mengine hapa hata nikikuombea siku 365, sijui alitoa wapi na robo, 365 eti na robo, hayatapona. Sadaka nini? Sadaka. Kuna wengine hapa matatizo yenu hayaishi kwa sababu Mungu anawadai, mmekuwa wezi. Walawi 27:30. Haya, hebu. Kuna wengi tumefungwa kwa kuwa tumeshindwa kufanya yale ambayo yanatupasa kufanya. Umefika hapo? Biblia inasema
Walawi 27:30, neno la Mungu linasema, tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana.
ndio. Endelea.
31. Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya tano juu yake.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake. Sikiliza maana yake. Kwanza, neno kukomboa ama ukombozi unahusishwa na kulipa gharama. Amen. Na kulipa nini? Gharama. Mtu anayekombolewa ni mtu ambaye amefungwa, Kuna kitu alitenda isivyopasa, ameshikiliwa, na ili awe huru kuna gharama inatakiwa itolewe kwa yule aliyemshikilia ili awe huru. Kwa hivi Biblia inasema kukomboa mambo yanayohusu zaka. Maana yake ni hivi, yeye ambaye hatoi, kuna vitu vimeshikiliwa. Yaani kuna mambo yangetendeka ikiwa ungetoa ulichotakiwa kutoa. Sasa yamefanyaje? Yamefungwa. Wakati tunasoma Biblia tusome kwa kutafakari neno kwa neno. Yaani yameshikiliwa kwa sababu hujafanya neno la Mungu linavyokuambia kuhusu sadaka. Ili yaachiliwe elimu, ili yaachiliwe fedha, ili yaachiliwe ndoa, ili yaachiliwe chochote unachokifikiria. Kama ni afya, kama ni mtaji kukua, kama ni wazo la biashara kutimia, kama ni tumbo la kuzaa, kuna kitu kimefungwa, kimeshikiliwa, na anayekishikilia ni nani? Unajua ni shetani. Kwa sababu anakwenda mbele za Mungu anasema hivi, neno lako linasema 1 2 3, huyu hajafanya, kwa hiyo nimepata uhalali. Nimepata nini? Uhalali katika maisha yake. Sasa Biblia inasema ili vilivyofungwa viachiliwe, ili ukombolewe, unatakiwa ulipe ile zaka ama sadaka ambayo haukuitoa pamoja na gharama nyingine ya ukombozi, 1/5, 20%. Yaani kama ulikuwa haujalipa 1000, basi utatoa 1000 na 20% ya 1000. Maana yake badala ya kutoa 1000 utatoa 1200. Hii 200 itakuwa ni gharama ya ukombozi. Ninasema na mtu mmoja hapa. Haleluya. Mshike jirani yako mkono, mwambie umefungwa na zile sadaka ambazo ungezitoa. Mwambie hivyo ulivyo haukupaswa kuwa hivyo. Vipo vitu vimefungwa kwa sababu hutoi. Haleluya. Na mimi ninapaswa kuwafundisha sana kuhusu utoaji. Na kwanza sio kwamba najisifu, lakini najua mimi mwenyewe ni mtoaji. Sasa kama ufanani na baba yako, wewe ni uzao wa nini? Nyoka. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Kama unajifikiria tu wewe na watoto wako na tumbo lako, unafananaje na Mungu ambaye anasema alishuka duniani wala hakuona Yesu Kristo kule kuwa sawa na Mungu na kuitwa Mungu ni kitu cha kufungamana nacho, ikiwa kuna mtu fulani anakufa huku duniani akaja. Haleluya. Toa mpaka usikie kizunguzungu. Haleluya. Toa mpaka watu wakushangae na hautapungukiwa. Lile pipa la unga halitapungua, wala lile kapo wala ile chupa ya mafuta haitapungua. Mtu mmoja akamwambia Elia, mimi nimebaki na unga konzi moja, huu unga ni kila nakufa. Alafu Elia akamwambia, nipe uhai, nitengenezee mimi mkate, wewe ufe. Unasemaje?
Nitengenezee mimi nile, wewe ufanyeje? Ufe. Naongelea kuhusu sadaka ya nini? Ya uhai. Alafu akamwambia, ukiutoa huo uhai, chupa ya mafuta, mafuta yataendelea tu kujaa. Pipa la unga halitapungua. Na ndivyo ilivyokuwa. Kwa hivyo kulikuwa kuna multiplication, kulikuwa kuna multiplier effect. Ule unga ambao ulikuwa wingi wake ni volume, ni ukubwa wa mkono, haukupungua tena. Tatizo unadhani una akili. Tatizo unadhani unajua. Tatizo ni kwa sababu unategemea ufahamu wako. Lakini wewe sio akili. Tatizo unategemea elimu yako, lakini wewe sio elimu. Ndio maana ukienda kuomba kazi unaulizwa elimu yako, kumbe wewe sio elimu. Basi mjinga kama utajidai elimu, kumbe wewe mwenyewe sio elimu. Wewe sio kitu chochote kilichopo duniani hapa. Thamani yako ni kubwa mno. Usitegemee vitu ambavyo havina thamani kama wewe ulivyo na thamani. Thamani yako haiongezeki kwa vitu ulivyo navyo au kwa jinsi unavyoonekana. Maana imeandikwa, uhai wako hauko katika fedha, dhahabu, mali ama vitu ulivyo navyo. Mtu mmoja tajiri, kijana tajiri, ingekuwa wakati huu tungesema alikuwa na masemitrela 500, semis 500. Hebu fikiria semis 500 zimepaki, zitachukua yadi kiasi gani hapa? Semi 500. Na nikisema semi, unajua semi? Yaani gari lile moja tu mita 10, yani mita 10. Alafu kuna la pili nyingine mita 10. Kwa hiyo likiingia barabarani inabidi msubiri kwanza. 500. Fedha trilioni 1. Kuwafundisha siku moja wanafunzi kuhusu talanta, kwamba aliyepewa talanta 10, nikapiga hesabu alipewa shilingi milioni 725, wakashangaa. Zimeandikwa tu talanta. Mmoja alipewa 5, mwingine 3, mwingine 1. Jamaa akaichimbia chini. Tukaanza kupiga hesabu milioni 721. Miaka 2000 iliyopita. Miaka 2000 iliyopita milioni 720. The present value of that money 2000 years later ni shilingi ngapi? Kama ulisoma finance, piga hesabu. Thamani ya shilingi milioni 700 uliokuwa nayo miaka 2000 iliyopita, thamani yake leo ni shilingi ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama una shilingi 100, una shilingi 500, una shilingi 10,000, ishike mkononi. Tunakwenda kumaliza. Na hamna maswali, inachotakiwa mtoe sadaka. Lakini maswali yanaleta mnadhani kwamba hamjaelewa, wakati Biblia imeshasema toa. Kanuni ipo. Unauliza kanuni. Yaani unahoji kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Wewe shika tu na 100, una 500, 10,000, hata kama una dola 100. Maana Tanzania hii ndio noti moja kubwa tu. Lakini unaweza kuwa na dola 100, shika. Shika mkononi. Iko wapi? Na ambaye hana anafanya hivi, maana yake ipo. Hata kama hauna. Hebu sema, fedha hii sio mali yangu, ni mali yako Bwana. Mimi mwenyewe ni mali yako Bwana. E Yesu, Ninaomba nisitengwe na wewe kwa sababu ya fedha. Pokea fedha hii, pokea moyo wangu, tawala maisha yangu katika jina la Yesu, amina. Haleluya. Kwa hivyo huyu kijana akaambiwa, uza vyote uwape, sema Yesu. Alafu akamwambia ndipo utakuwa na nini? Amen. Tukipewa fedha ni ili tuzitumie kwa ajili ya Bwana na watoto wetu na kuwa baraka kwa wengine. Tukipewa mashamba, tukipewa mali, tukipewa mifugo ni kwa ajili ya kusema yeye ndiye aliyeumba mbingu na dunia, dunia na vyote vilivyomo ndani yake, Zaburi ya 21 ni mali yake. Lakini tutampa kila ambacho tunatakiwa kumpa huyu Yesu, wala hatutajivuna kwa chochote tulicho nacho. Amen. Tutajivuna kwa sababu majina yetu yameandikwa kwenye kitabu cha mbinguni. Na tukianza kuwafikiria watu wengi ambao hawapo, fedha, mali hazikuwasaidia, tutampa huyu Yesu anayetupa uzima. Toka leo usiache kuja kanisani eti unaenda kufanya kazi upate hela. Utapata hela afu kesho unapata magonjwa. Ulipata 10,000 unatumia 20,000. Usiache kufanya kazi ya Mungu, usiache kuja kanisani, usiache kutoa ukidhani itakusaidia katika maisha yako. It will never help you. Maisha ni mafupi sana. Dunia inapita kwa kasi. Kila sekunde ni ya kumwendea huyu Mungu. Kila dakika ni ya kuwa sawa na Bwana katika hali zote. Usihangaishwe na mali, usihangaishwe na fedha, usihangaishwe na mwili. Amina. Siku mauti ilipogonga kwa Magufuli hakusema hapana. Alikuwa mfalme wa Tanzania. Ikigonga kwako, hata kama wangekuwa wanakuita wewe ndio Miss World, it won't help you. Hata kama wangekwambia wewe ndio una akili nyingi kuliko watu wote duniani. Baada ya hapo unaenda kuangalia kama iko nyumba utakayofikia. Na kwa sababu kutakuwa hakuna nyumba utakayofikia, unakwenda jehanamu. Hakuna makao ambayo Bwana ameandaa kwa ajili yako. Siku moja nikawaambia watu, mimi ya kwangu nilikwisha iona, nishapata neema. Kwa hiyo ukinipa trilioni 1 sitaki, mimi ni zaidi ya trilioni 1. Nimesalia tu kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Maana ina thamani zaidi ya hizo trilioni 1 ambazo utanipa. Amen. Tuishi, tutafute mali, tusome, tuoe na kuolewa, tuzae watoto, tuwe na neema, lakini Yesu kwanza, Yesu kwanza, Yesu kwanza. Mshangilie Yehova kwa makofi. Haleluya. Haleluya. Hata ule wa 9. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 nasoma mstari wa 6 hata ule wa 9. Biblia inasema, kila akaae ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua.